Ambazo zilifanyika pale Autoland 88, na usiku ule ndio alikizindua rasmi kile kitabu, na kilizinduliwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Msemwa ndiye ambaye alikizindua rasmi, na mara baada ya hapo pia hatukupata wasaa wa kuzungumza na mwandishi huyu kujua nini hasa kiko ndani ya kitabu, lengo lilikuwa nini na kwa nini ameamua kufikisha kile ambacho ameamua kukiweka kwenye kitabu. Kwa hiyo yuko hapa Bwana Steven Jesalu, karibu sana leo DSM FM.
Asante sana.
Habari ya majukumu, familia?
Yote mema, namshukuru Mungu yako vizuri.
Ndio.
Ya, Asante sana.
Karibu sana bwana. Niseme tutoe tu pongezi pia kwa kitu hiki ambacho wamekifanya kwa Watanzania. Mara nyingi ni watu wachache sana ambao Mwenyezi Mungu amewabariki kutunga vitabu.
Ya, ni kweli.
Wengi ni wazito wa watu wa moja wa moja sana.
Uvivu, tuna ule, kuna wengine tuna ule uvivu. Unajua mtu kutenga muda wako ukaandika story alafu ukaipeleka mbele ya jamii ama ukawapeleka kwa Watanzania wakakuelewa, ni kipaji nacho. Unaweza ukatunga story ilivyoanzia hatuelewi hata inavyoishia, unaona kama gari limepata ajali, limegeuka juu chini chini juu. Yaani ili mradi tu umeandika na mimi nimeandika kitabu.
Yeah.
Lakini ukipata mtu ambaye anaandika kitabu, storia yake ilivyoanza inaanza kukuvuta mpaka inapomalizia unasema da, kwani kamalizia hapa huyu? Mwendelezo wake hapa unaishia wapi? Yaani unatamani kufuatilia.
Kiendelee.
Sasa inakuwa ni kipaji na Mungu tunasema ni wito, wito. Kuna ule kwa daktari unakuwa wito, kwa mwalimu unakuwa wito, kwa mtangazaji unakuwa, lakini hata kuandika kitabu nao pia ni wito bwana.
Siku hizi hamna wito. Siku hizi hizi kazi zote umezitaja, wote wanafanya.
Tunafanya
wenye wito wapo, wasiokuwa na wito pia Wapo.
wapo.
Sasa hizi tumechanganyika, mradi maisha Yaendelee.
yanaendelea.
Kwanza kabisa watu wakaanze kufahamu majina yako kamili, pengine nje haya kuna majina watu wanakufahamu ya kazi.
Yep.
Watu wakasikia pia jina la kitabu hiki kipya, alafu tukaingia moja kwa moja kile ambacho kilikufanya ukakaa chini na kutuletea hichi kutumia maandishi. Karibu sana.
Okay, asante. Mimi kwa majina yangu rasmi naitwa Steven Jesalu. Steven Jesalu Mbembe. Ni mwandishi wa filamu, ni mwigizaji wa filamu, ni mwongozaji wa filamu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu.
Ndio.
Nimeandika vitabu kadhaa. Niliandika vitabu kadhaa, lakini kwa sasa nikaona niachie kwanza hii Nchi Yangu. Kwa sababu imebeba mambo mengi sana kwa sisi vijana. Hasa jamii mbalimbali, yani imegusa jamii mbalimbali ukiachilia wasanii yani watu wa rika zote niseme, na watu wa aina zote imewakusanya humu ndani.
Kwenye Nchi Yangu.
Yeah.
Kwa nini hasa Nchi Yangu? Kwa nini umeamua sasa uitungie Nchi Yangu?
Moja kati ya rasilimali muhimu sana kwa kijana ni muda.
Ndio.
Na vijana wengi sana tunashindwa namna ya kupangilia muda wetu. Kwa hiyo nilijaribu kuangalia vitu vingi. Unajua kuna namna vijana tulio wengi tunaishi kwenye kitu kinaitwa NATO. Yani no action talking only. Sasa nikajaribu kuangalia kwamba ili tuweze kuwa na maendeleo yaliyo bora na kukua zaidi, sisi vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa ni lazima tupeane mawazo, tupeane mapana yale ambayo yameshiba na tuamshane kifikra pia. Kwa niliangalia vijana wengi ambao tunazunguka katika maisha mbalimbali kiutafutaji na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavisahau. Sasa kuna mtu ana familia, ni mkuu wa kaya. Sasa Nchi Yangu ni mtu ambaye anaipambania nchi yake. Kwa hiyo ni sawa na yule mtu ambaye anaipambania kaya yake, ambaye ni mkuu wa kaya. Kwa hiyo kwa nafasi yako, kutokana na namna ambavyo utasoma kile kitabu, utapata namna kutokana na nafasi ambayo wewe umeisimamia kwamba uko upande gani. Kwa hiyo nikaangalia kwamba tunahitaji kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo niizungumzie Nchi Yangu kwa sababu ni ujumla. Kwa hiyo unaweza ukabeba kama nchi au ukabeba kama mkuu wa kaya.
Ndio.
Yeah.
Okay, historia za vitabu nyingine huwa zinatokea za kweli, lakini hii ya Nchi Yangu kwa nilivyoisoma hapa nimeambiwa kwamba ni historia ya kufikirika.
Ndiyo.
Kwa nini usingetoa historia ya kweli ambayo imemtokea mtu, imekutokea wewe na ukatoa hii historia ya kufikirika?
Ni kweli na hizo stori za kweli zipo, zinapatikana, lakini niliamua kufanya stori ya kufikirika ili kufikisha mawazo yangu kwa upana zaidi na ili kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuwaza kitu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana niliamua kutunga stori ambayo ni ya kufikirika, sio ya kweli.
Katika hichi kitabu cha Nchi Yangu naona hapa kuna mapenzi, kuna uhalifu, kuna upelelezi. Kwa wewe labda kwanza tukianza kwenye mahusiano.
Ndio.
Nahisi humu kuna mtu likakutwa na kimemkuta kitu kizito kwenye kichwa.
Yeah.
Labda wewe tayari kilisha kukumba ukaamua kukiwasilisha humu, hicho kitu kizito kilisha kupiga. Kabla tujaenda kwenye uhalifu na upelelezi, twende hapa kwanza kwenye ajenda kuu hii ambayo kila siku tunasema ina run dunia.
Ya mapenzi.
Hapa ina run dunia sana.
Ni kweli humo ndani kuna mtu ambaye mapenzi yalimpiga.
Ndio.
Na yakamsukuma kufanya jambo fulani. Lakini pia kwa upande wangu kwa namna fulani katika mapito.
Hivyo vitu watu wanapitia na kuna muda huwa tunasema havikwepeki
Yeah, katika mapito.
Havikwepeki
Yeah.
katika maisha ya kila siku.
Na kilipo kukuta wewe, kwa sababu huyu sijakisoma kitabu bado sijakifungua nikakisoma kwa makini, lakini tayari kuna mtu ambaye kimemkuta kitu kizito na akachukua maamuzi mazito pia, yawezekana ikawa hivyo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa unamwambia nini kijana ambaye limemkuta janga kubwa? Kwa sababu jana Neema, story ambazo nilikuwa nazisikia hapa katikati ni mtaa wa Riverside kama sikosei, kuna mtu kajinyonga kwa sababu haya ya mahusiano, ya mapenzi, kachukua uamuzi mzito wa kujinyonga.
Ya mapenzi.
Sasa je, wewe unamwambia nini kijana ambaye anakumbwa na kitu kizito kwenye kichwa, hususan cha mapenzi, yani kitu kizito kimempiga kichwani mpaka hajui la kufanya? Hebu kwanza mwambie kijana, alafu tuendelee na yaliyomo humu ndani.
Kijana ambaye amekumbwa na hilo tatizo, naweza nikasema ni tatizo kwamba hajui afanye nini.
Ndiyo tatizo
Nitamueleza kwa uchache. Katika kutatua jambo, hasa tuzungumzie kwenye issue ya mapenzi. Kwanza nizungumze siri moja. Mimi nimeandika vitabu tofauti, ila hicho kitabu nimeandika nikiwa kwenye hiyo changamoto. Sawa? Kwa hiyo nilipata msaada gani? Nilishindwa kuwa na ule msongo wa mawazo kwa sababu ya kile kilicho nitokea.
Kutokezea.
Badala yake nilikuwa bize kuwaza niandike nini Mtanzania nielewe. Kwa jambo la kwanza ambalo naweza nikamueleza kijana saizi ambaye amekumbwa na changamoto hiyo, either ameachwa au amesalitiwa au whatever. Jambo la kwanza ni kukubali kwamba ni kweli ya kwanza kubali.
Kilichokuta.
Cha pili, tafuta uvumbuzi. Cha tatu, chukua maamuzi. Kubali ina faida gani? Kubali ina maana ya kwamba kwanza unaipa akili nafasi ya kutafakari, kwa sababu ukisha kubali utatoka kwenye ule mgogoro wa kwamba kwa nini mimi, kwa nini hili, kwa nini hivi. Kwa hiyo utajikuta umekubali kwamba hili limetokea, sawa, nakubali, tayari nimeshadumbukia ndani ya hili shimo. Sasa kama tayari umekubali nimo ndani ya shimo, kinachofuata ni kwamba natokaje? Tayari akili itapata namna ya kufikiria, haitaingia kwenye mgogoro, kwa nini mimi? Natokaje? Kwa hiyo kinachofuata hapo, jambo la pili nililosema, unawaza sasa namna ya kutoka, namna ya utatuzi. Ukishapata wazo, wazo lile linalokuja jifunze kuliamini, kwa sababu kuna maisha baada ya leo. Kuliamini lile wazo ambalo linaweza kuwa na matokeo chanya, kwamba hapa nipige kelele mpaka nje huko kuna mtu atasikia, atashusha kamba ndani ya hili shimo. Au ni yani, waza kitu ambacho kinaweza kikaitengeneza bora kesho yako. Baada ya hapo, chukua maamuzi kutokana na lile wazo ulilowaza. Kwa hayo mambo matatu tu yanaweza
Yakamsaidia. Lakini pia ndio ambayo tutayakuta kwenye kitabu.
Kusaidia kijana mwenzangu.
ya humo ndani.
Yaani ni maumivu kweli, lakini nini kifanyike kupata ufumbuzi?
Hivyo. Manake unapofanya hivyo vitu tunapunguza, yani haya mambo yakiishi kwenye fikra za vijana tulio wengi, tutapunguza vichaa wanaotokana na hizo stress za mapenzi, vifo,
Za mapenzi.
Yes.
vitu vingi kama hivyo. Yeah.
Safi.
Kwa hiyo ipo haja Mtanzania mwenzangu, jamani, kijana ambaye unaitegea sikio 93.1 Dizzim FM Morogoro Tanzania, hebu fanya kukipata kitabu hichi cha Steven J. Salo akiwa anakuambia Nchi Yangu.
Kama umeumizwa na mapenzi, unaweza kukutana na ushauri ambao utakusaidia.
Kama umeumizwa na mapenzi, uweze kupata kwanza ujikubali, anakuambia, la pili upate ufumbuzi, la tatu unapata maamuzi.
Yeah.
Nifanyeje? Nikajue, kajitupe mtoni, kajitupe barabarani.
Ishatokea, lazima tuwe na njia mbadala ya kuendelea mbele.
Shatokea.
Yeah.
Ehe, tukitoka kwenye mapenzi hapo upande wa pili, nini kile ambacho kinapatikana ndani ya kitabu?
Jambo la pili hapo ni uhalifu. Nimezungumzia uhalifu na humo ndani nimeweka uhalifu wa aina mbalimbali tu, lakini kitu kikubwa au uhalifu mkubwa ambao niliuweka ni wa kijasusi. Kwa nini nilitumia uhalifu wa kijasusi? Ni kwa sababu ya kuweka uzito kwa msomaji ili Atakapokutana na mapenzi atafurahi, atachukia, mwishowe pia atafurahi. Lakini pia atakapokutana na uhalifu akili yake itachangamka. Kuna muda atadua nini kinaendelea kutokea, nini kinaenda mbele.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo niliamua kuweka uhalifu wa kijasusi na ni mambo ambayo yanatokea au pia yalitokea ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa mtu anapotekeleza uhalifu tunaangalia madhara. Ndio maana nikasema nimeweka wa kijasusi, lakini humo aina nyingi. Kuna masuala ya ukatili. Unajua ukatili nao tukiutambua kuna uhalifu ndani yake. Yeah. Kwa hiyo nimeamua kuweka wa kijasusi ili mtu anaposoma aone kama kuna uzito fulani wa jambo ambalo linaendelea, lakini pia apate elimu kwa mapana zaidi kwamba madhara ya uhalifu ni yapi na yanaweza yakasababisha maafa au uharibifu wa mali au vitu fulani fulani kama hivyo. Ndio maana jambo la pili likawa uhalifu.
Na la tatu?
La tatu ni upelelezi.
Upelelezi.
Ya. Upelelezi ni hili ndio eneo la kutamatisha sasa. Kwamba tulikuwa na mapenzi, tumekuja kwenye uhalifu, tunakuja kwenye upelelezi sasa. Hapa kuna uhalifu umetokea. Kwa hiyo anakuja kuibuka mtu sasa anaingilia kati na kuanza upelelezi. Upelelezi tunarudi kwenye lile swala ambalo umeniuliza kwenye issue ya mapenzi. Nikazungumza vile vitu vitatu.
Yeah.
Kwa hiyo tukija huku mwisho kwenye upelelezi tunakutana na vile vitu vitatu. Kwamba hili jambo tayari limetokea, lakini hatupaswi kuishi nalo. Inatakiwa tulikomeshe. Je, lilianzia wapi? Kina chake ni nini? Na je, tutakapolitatua hili kuna mwanya wowote ambao tutauacha utakaofanya lijirudie tena au tunatokomeza kabisa? Ndio nikaja hapa kwenye swala la upelelezi. Nikajaribu kufafanua kwa mapana zaidi kwamba ni jinsi gani mtu anaweza akatatua jambo lake kwa kufuata taratibu taratibu, si kukurupuka na si kwa kuongozwa na hasira au maumivu.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini ulijitumia wewe mwenyewe humo Mr. Jesalu ukawa ni mpelelezi? Kama nimesoma kwa juu juu, lakini kama nimekuona Jesalu, na kwa nini ulijitumia mwenyewe? Situmia hata jina langu Farida.
Yeah, mara nyingi ukiangalia stori zangu nyingi hata za filamu zimedeal kwenye hayo mambo.
Okay.
Lakini pia hata baadhi ya waigizaji ninaofanya nao kazi, mara nyingi ikitokea wananiita kunishirikisha kwenye filamu, basi itahusu ishu za kipelelezi au ishu za ushauri, masuala ya saikolojia na nini hivyo. Kwa hiyo niliona nisimame mimi mwenyewe, ndio maana ukisoma hapo juu ameandika harakati za Steven Jesalu. Kwa hiyo niliamua nisimame mimi mwenyewe kutokana na ile aina ya uigizaji wangu na uandishi wangu pia.
Okay. Kama inatokezea mtu sasa hivi anataka historia yako hii akaitengenezee filamu, inakuwaje?
Tunakaa mezani.
Wanayajenga.
Tunayajenga.
Unayajenga.
Okay.
Kwa hiyo ni yani fursa hiyo ipo kwa mtu ambaye anataka umtungie labda filamu ama hichi kitabu chako anataka akakifanyie filamu, ruksa, lakini kukaa mezani muhimu.
Ipo. Ruksa kabisa. Muhimu.
Okay.
Na kubwa zaidi la kukaa mezani, hiki ni kitabu.
Ndio.
Kimeandikwa kwa mfumo wa kitabu. Na natamani sana unapofanya yale mawazo kama mwandishi niliyolenga yafike vile vile. Kwa hiyo ni vyema tukae mezani ili mimi ndo nifanye kazi ya kuibadilisha kuwa script ya filamu na sio script ya kitabu.
Okay.
Oh.
Yeah.
Kumbe kuna utofauti. Mimi najua kitabu nikisoma tu naweza nika
Hapana.
Lazima kuna vitu vibadilike.
Kumbe kuna vitu vinabadilika eh?
Yeah. Yeah.
Watu na kazi zao bwana. Mr. Jesalu, tukiachana na kazi ya uandishi, kuna kazi nyingine ambayo inakuingizia kipato?
Yeah, ndio. Mimi ni videographer.
Okay.
Yeah.
Videographer, ni mwandishi wa vitabu, kazi nyingi sana.
Yeah. Na shuti filamu, na edit, naandika filamu, naigiza, naandika vitabu, lakini pia nafundisha baadhi ya masomo ya kompyuta na masuala ya saikolojia pia.
Yaani ni kazi nyingi sana ambazo kwa wakati mmoja unajigawaje? Yaani ni kazi nyingi eh? Hivi mnaonaje? Ni kazi nyingi kwa mtu mmoja.
Ila
Yeah.
Na zote zinatakikana ni akili.
zinategemeana.
Yeah, ni kweli.
Hususan kwenye masuala ya filamu akili itumike, kwenye masuala ya psychology akili itumike. Yaani muda mwingi akili yako wewe inafanya kazi.
Yeah.
Isije katokezea siku umeamka na hangover, ukaja ukanishauri mimi, nitakuja kukupasua. Unajigawaje haya majukumu yako yote?
Mwanzoni nilisema kwamba moja kati ya rasilimali muhimu sana kwa kijana ni muda.
Ndio.
Kwa hiyo Ukiwa na uwezo wa kupangilia muda wako sahihi, basi utafanya vitu sahihi wakati ukiwa na muda sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kuipenda kazi yako. Naipenda.
Kazi yako.
Yeah.
Yeah. Na ukipenda kazi hamna, yani hamna makeke makeke, yani hamna itilafu.
Jambo la pili, hakuna.
Yep.
Yeah. Tena watu wanaweza wakaona kama unapoteza muda, lakini unaona kama una enjoy.
Lakini enjoy, yeah. Unachokifanya unakifeel.
Yeah.
Yep.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupanga muda, kuipenda kazi yangu, kutambua kwa nini nafanya na nini ninachokifanya.
Ndio.
Baada ya hapo basi naweza nikapanga tu vitu vyangu na vikaenda.
Okay.
Na hata mtu anapokuja kutaka kufanya kazi na mimi, huwa namueleza kwamba tutakwenda hivi, tutakwenda hivi, tutafanya hivi, yeah.
Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Vitabu viko vingi ambavyo umeviandika. Naona kuna MV Zongwe, chumba namba 122, Genge la Msongwe, Kivuli Cheupe, Wino wa Mweusi, Ubongo wa Sakina, Nitarudi Hai, Natumikia Kiapo, Safari ya Nyumbani Kwetu, kwa Safari ya Zanzibar nimeiona, Askari wa Zamu, Penzi Jipya, Damu
Morgana.
ya Morgana. Vitabu vyote hivi umevitunga wewe na tayari umeshavisambaza?
Ndio. Hapana.
Bado.
Bado.
Kitabu ambacho mkisambaza katika hivi na ni kipi?
Hapo nimesambaza kuna Nchi Yangu, lakini pia Penzi Jipya imesambaa kwa njia ya soft copy.
Okay, Penzi Jipya imesambaa. Mapokeo yake umeonaje?
Lakini mapokeo yake ni makubwa. Kwanza haikuwa kwenye mpangilio. Ila watu walivyoona tu ile title mtandaoni, na nikauliza tu fans wangu kwamba tuachie ipi, wote wakakimbilia huko
Tusito yana dunia.
kwenye Penzi Jipya. Kwa hiyo nilitoa hiyo kwa njia ya soft copy, lakini baadaye wadau wakasema itoke tu kwa hard copy.
Ianzie hapo.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa ajili ya
Na vinawafikiaje watu? Ni njia gani unatumia ili kuweza kuwafikia watu?
kwa upande wa soft copy. Kwa upande wa soft copy nina group WhatsApp ambalo limetengenezwa maalum kwa ajili ya wale watu wote ambao wanafuatilia vitabu vyangu.
Okay.
Lakini pia huwa nasambaza tu kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2024 unakuja. Natamani kama ingekuwa inawezekana, ni ombi tungekuwa tuna kijipengele hichi cha hadithi, ni story ya story katika kipindi hichi cha Rumbesa.
Ndio. Simulizi.
Mfano inatokezea mimi nataka niwe natoa story zako kupitia redio.
Ndio.
Inakuwaje kuwaje?
Yaani hapo ni swala la kalamu tu na karatasi.
Yani unaniruhusu tu Farida, leo tunaanza leo wacha tulete labda Nchi Yangu. Tunaanza part 1. Unaniandikia mimi nakuja hapa nakaa naisimulia we, kuna gharama. Yaani ndo hapo mara kwanza sasa tunakaa mezani.
Ndio maana kukaa mezani ndio hayo makubaliano.
Ndo hapo sasa. Ngoja kwanza Neema, mbona sasa unakimbilia huko ndugu yangu?
Wewe ukishasikia kukaa mezani unafikiri nini?
Mimi nimesema sasa hivi yani ikitokezea yani mimi nataka niwe
Au mimi nimeelewa vibaya? Aya, bwana Steven atuambie, eh?
mwenyewe Steven Jesalu yupo. Mimi nataka niwe ni msimulizi wa hadithi za Steven Jesalu kupitia njia ya redio. Nafanya fanyaje? Inakuwa kuwaje?
Jambo la kwanza ni kama nilivyosema, tunakaa mezani, lakini kubwa tunaangalia lengo, na hisi tumelenga vitu viwili: kuburudisha, lakini kuelimisha pia.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama Mtanzania lazima niwe na mchango kwa ajili ya kuhakikisha hilo swala linatimia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ninaweza nikatoa story hata tatu for free na zikaruka mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Ukirusha, ukitaka niingize sauti, whatever. Alafu baada ya hapo sasa tukaangalia namna gani sasa tunaweza tukafanya ili kusupport zile stories ziendelee.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Nimependa hiyo.
Safi, imekaa vizuri. Kwa mfano saizi mtu anasikiliza anatamani akipate kitabu, watu wanavipataje?
Yeah.
Wanakufikia wewe? Kuna senta ya kupata vitabu?
Watu wanavipata vitabu kwa njia mbili. Ya kwanza ni kuwasiliana na mimi moja kwa moja, lakini pia kuna kijana wangu ambaye yupo miongoni mwa management yangu, Pia ni mdau wenu sana, anaitwa Ngosha Stationery.
Ah, Ngosha Stationery.
Dumila.
Dumila hiyo.
Kwa hiyo yani mtu akifika pale vitabu viko pale.
Okay.
Yeah, lakini njia ya pili ni kunipigia mimi simu moja kwa moja au kufika ofisini kwangu.
Sawa, unaweza ukatupa namba za simu?
Namba hiyo tujue tunafanyaje, tunakaaje mezani.
Okay. Okay. Namba ya simu ni 06 72 no 0672 ndio.
Okay.
42 17 05.
05. Mtanzania, kwa mtu ambaye unahitaji kupata stori za Steven Jesalu, basi unaweza kupiga simu kupitia 0672421705, 0672421705. Naomba nirudie mara ya mwisho ambayo ni 0672 421705. Ukipiga hapo simu Maelekezo unapata.
Basi maelekezo mengine yote.
Jamani, sasa tuko kwenye kipindi bado, sio ukapiga simu sasa hivi.
Utaongea naye mara baada ya kutoka kwenye kipindi.
Utaongea naye Utampigia simu mambo atakuwa vizuri. Unapiga tu simu kupitia 0672 421705, 0672 421705. Basi ukimpigia hapo, mambo anakwenda mukida, anakuwa bulbul kabisa. Hana shaka kijana watu. Yuko vizuri. Si masaa 24 au?
Yeah, naona zimeanza kuingia.
Kuna muda.
Sawa. Nitampigia baadaye kidogo mara baada ya kumaliza kipindi. Kwa kumalizia, Steve, pengine kuna chochote ambacho ulitamani kukizungumza wakati wa kwako?
Mimi cha kumalizia ni nirudi kwa vijana.
Yeah.
Tujitahidi sana kuwa na malengo thabiti na yenye nguvu katika maendeleo yetu.
Ndio.
Lakini pia tujitahidi sana kuamini yale mawazo chanya tunayokuwa nao katika kufanya vitu.
Ndio.
Lakini pia tuwe makini sana katika maamuzi yatokanayo na maumivu ya mapenzi.
Hapo kama ni jaji anagonga nyundo ngo. Shughuli imeisha.
Yeah.
Basi sawa, Tanzania dakika zimetuacha mkono kweli kweli. Tulikuwa tuna mwanaharakati Steven Jesalu, lakini pia na kitabu cha Nchi Yangu. Fanya kukitafuta, mtafute Mr. Steven Jesalu ili ukipate kitabu cha Nchi Yangu, uende ukajisomee, ukajifunze, lakini pia ukachukue maamuzi. Ndio tunasema mwanzo unafanyaje? Umesema mwanzo tunafanyaje, alafu maamuzi, alafu ni nini? Tayari nimeshajisahaulia jamani na mimi. Mwanzo unakubali.
Yeah.
Alafu unachukua, alafu unapata ufumbuzi.
Ndio.
Alafu ndo tunachukua maamuzi.
Maamuzi, yeah.
Yaani nimependa sana hizi tatu hizi, na mimi ngoja kwanza nikaziweke kwenye akili yangu. Jambo likinikuta nalikubali.
Yeah.
Alafu natafutia ufumbuzi.
Yeah.
Alafu nafanya maamuzi.
Kwa wivu mlioweka mbele mpaka mambo ya kuoga kukubali ngumu sana. Asante kwa kuendelea kuisikiliza Dizzim FM.
I see.